Popote pale ulipo rafiki, ninakaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda ama kuenenda kama Kristo. Biblia inaweka wazi kabisa kwamba mwenye haki ambaye ni mtu aliyezaliwa mara ya pili ataishi kwa imani, na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika imani yako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo nakushauri fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na wanafunzi wa Kristo wanasikiliza mafundisho ya Neema na Kweli. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakisambaza ama wakihamasisha wengine kuweza kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, kufuatilia vipindi vya Neema na Kweli. Kumbuka, mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Na Bwana Yesu alitupa agizo, na agizo lina sura mbili. Sura ya kwanza ni kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, na sura ya pili ni kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Hivyo basi kila mara unapoenda kuhamasisha wengine kwa ajili ya kusikiliza mafundisho ama vipindi vya Neema na Kweli, unakuwa unatekeleza kwa vitendo na kuthibitisha kwamba kweli wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Lakini pia kila mara unapochukua hatua wewe mwenyewe na kwenda kumfundisha mwingine na kumshirikisha mwingine kile ambacho umejifunza wewe, maana yake ni kwamba pia unakuwa umetekeleza kwa vitendo. Kama ambavyo nimekuwa nikisema na nitaendelea kusema tena, isikupe shida kwamba watu wanakubishia, isikupe shida kwamba watu wanakataa, isikupe shida kwamba watu wanakuchallenge. In fact, wanapofanya hivyo maana yake ni kwamba wanakuhamasisha wewe na kukupa usongo zaidi wa kwenda kujifunza zaidi na kuzama zaidi. Kwa kila mara unapokutana na upinzani, inakusaidia kukujenga wewe na kukuimarisha. Inakusaidia kufikiri tofauti. Unaanza kufikiri katika upande ambao haukuwa umeuwaza hata kwa wakati mmoja. Kumbuka tuliambiwa tutafakari usiku na mchana. Kwa njia nyepesi ya wewe kuweza kutafakari ni kwenda kumshirikisha mwingine kile ambacho umejifunza. Na anapoanza kukubana na maswali na kukuchallenge, basi unaanza kupata kupya kufikiri kwa namna mpya, kwa maana ya kwamba anaweza kuuliza swali ambalo hauna jibu, ama kuuliza swali jibu likatoka, lakini lilikuwa unajua kabisa liko ndani mwako, limetoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yeye anavyosikia na wewe unasikia kwa mara ya kwanza, na kwa maana hiyo inakusaidia kukua. Kwa hiyo usikae kimya, toka, nenda kafundishe wengine. Napenda kutoa shukrani kwa ajili ya wale wote ambao wanafanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana. Hakika unathibitisha kwa vitendo kwamba pendo la Kristo limejaa na kufurika ndani ya moyo wako. Na kwa wale ambao hawafanyi maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli na wasikilizaji wake, na wanasikiliza kila siku na wanaona ni kawaida tu kutokufanya maombi, hebu chunguza pendo la Kristo ndani yako. Kuna uwezekano mkubwa sana pendo la Kristo ndani yako limechuja. Maana yake ni kwamba, unajuaje pendo limechuja? Utakapojikuta umekuwa mbinafsi, unachokiwaza ni wewe mwenyewe, huwazi mtu mwingine yeyote. Hilo ni tatizo. Okay, napenda pia kushukuru kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakijitoa kwa fedha zao kwa ajili ya kusapoti Injili kwa njia ya redio, kusapoti vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio. Kazi yenu ni njema. Kila mara unapotoa fedha yako inasaidia kubadilisha maisha ya mtu. Fedha yako inasaidia kubadilisha hatima ya maisha ya mtu. Kwa hiyo usije ukaona 2,000 yako ni ndogo, 5,000 yako ni ndogo, 10,000 yako ni ndogo, laki yako ni ndogo, ama milioni yako ni ndogo. Kila mara unapotoa, maana yake ni kwamba inajumlishwa na fedha nyingine na inasababisha vipindi kwenda hewani, na kuna watu maisha yao yanabadilika. Kuna watu wanatoka kwenye hatua moja ama kiwango kimoja cha maisha kwenda kwenye kiwango kingine. Na mwisho kabisa nikumbushe tu kwamba Jumapili ijayo ambayo ni tarehe 29 mwezi wa 9, semina yetu inaanza pale Arusha, itakwenda mpaka tarehe 7 mwezi wa 10.
Kwa hiyo hebu weka taratibu wa kufika na kuhudhuria kama wewe ni mkazi wa mkoa wa Arusha ama mkoa wa Manyara ama mkoa wa Kilimanjaro. Kama uko mikoa pembezoni na Arusha ama kama uko sehemu yoyote lakini una uwezo wa kufika Arusha na una mahali pa kufikia, basi nakukaribisha uje katika semina. Itakuwa kwa muda wa siku 8, tarehe 29 mwezi wa 9 mpaka tarehe 7 mwezi wa 10. Hivyo natarajia kukuona. Roho Mtakatifu anakukaribisha na mimi mwenyewe ninakukaribisha, na tuna shauku ya kukuona na kukupokea. Kumbuka semina ni bure, hatuchaji kiingilio chochote. Kama vile ambavyo unaona kwenye redio tunakwenda hatukubebeshi mzigo, na hivyo hivyo kwenye semina ndivyo tunavyofanya. Tunakwenda sawa rafiki? Basi tunaendelea na somo letu linalosema rafiki wa Yesu, rafiki wa Yesu, na tuko kwenye kipengele ambacho kinazungumzia uzima wa milele, kwa maana ya kuangalia agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunataka kujua kidogo kuhusu uzima wa milele, uhusiano uliopo kati ya uzima wa milele na kuliamini jina la Yesu. Lakini tujikumbushe tu kidogo kwenye mstari wetu tunasimamia Yohana 15, tunaanza mstari wa 13 hadi wa 14. Bwana Yesu anasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Sawa. Alafu anasema 15, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Na nikakwambia kwamba Bwana Yesu anasema wazi kabisa, mstari wa 13 anasema ametoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake ambaye ni wewe hapo. Na mstari wa 14 anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Kwa hiyo siri ya wewe kuwa rafiki wa Yesu, kwa maana ya kukubali kuwa rafiki wa Yesu, yeye anataka kuwa rafiki yako. Ndio maana alifia ulimwengu mzima. Anataka kuwa rafiki wa kila mtu. Na saa nyingine Wakristo wakisikia mambo kama haya wanapata shida. Uwezi, ngoja nikwambie, nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mtumishi mmoja yuko Marekani. Mtumishi mmoja anaitwa Paul. Huyu ndugu alishatumwa na Bwana Yesu mara mbili, akaenda kwa rais wa Iraki wakati huo anaitwa Saddam Hussein. Kwa hiyo alishakwenda akakaa na Saddam Hussein, akamshirikisha injili ya Yesu Kristo, wakazungumza kwa kina sana. Saddam Hussein of course hakufanya maamuzi ya kuokoka, lakini akafurahia yale mazungumzo. Baada ya muda tena akamwalika huyo ndugu, huyu ndugu akaenda tena, wakazungumza habari za Yesu, wakazungumza habari za ufalme wa Mungu. Sasa Saddam aliokoka kuokoka hiyo hatujui, lakini ninachotaka kuonyesha ni kwamba Yesu alikuwa na kiu na shauku ya kuwa na rafiki na Saddam. Sasa anapokuwa rafiki na Saddam angemkubali? Maana yake ni kwamba Saddam angegeuka, angeacha kuua watu, angeacha kutesa watu, angeacha kufanya vyote alivyokuwa akivifanya, kwa sababu maisha yake angebadilika. Kwa hiyo ndio maana anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu anasema hakuna mtu aliye na upendo mwingi zaidi ya huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Alitoa uhai wake wakati gani? Tuliona katika Warumi 5:8 kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hata Osama bin Laden nina uhakika kabisa kwa namna moja ama nyingine alifikiwa na injili ya Yesu Kristo. Sasa whether alikubali ama alikataa, hiyo ni juu yake, lakini Bwana Yesu anapenda watu wote. Na ndio maana ni makosa sana wewe kukaa hapo ukawa una hukumu wengine. Tutailiona muda sio mrefu. Unahukumu wengine badala ya kwenda kuwafikishia habari njema. Unahukumu sijui wachawi, unahukumu sijui, haifai namna hiyo. Sisi tumeitwa tupende. Biblia inasema wapendeni adui zenu. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo anasema mstari wa 14 anasema ninyi, angalia mstari wa 14 anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Sasa alituamuru nini? Twende kwenye waraka kwanza wa Yohana. Waraka kwanza wa Yohana mlango wa 3. Yeah, tutasoma mistari mpaka itakaa kichwani. Mstari wa 21 hadi 23 anasema, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. 23 Na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunatakiwa moja, tuliamini jina la Yesu Kristo, na mbili, tupendane sisi kwa sisi. Sasa tulishaona kwa takriban wiki nzima kwamba ninapoliamini jina la Yesu, maana yake ni kwamba dhambi yangu inakuwa imeondolewa. Na tulizungumza kwa kina sana. Of course muda hautoshi. Kwa leo nataka tuende kwenye kipengele kingine ambacho kinahusiana na swala la kuliamini jina la Yesu.
Kwa hiyo anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkiyashika yale ninayowaamuru. Na ambacho tumeamriwa ama ambacho Mungu ametuamuru ni kuliamini jina la Yesu na kupendana sisi kwa sisi. Kwa hiyo tuchambue kidogo kwa habari ya kuliamini jina la Yesu. Sasa kumbuka pia tuliona dhambi, of course tuliona kwamba dhambi ni moja, ni kutokumwamini nani? Yesu. Sasa leo nataka tuangalie engo tofauti. Kwa hiyo twende kwenye Yohana, Injili ya Yohana mlango wa 20, Injili ya Yohana mlango wa 20. Alafu tutaanza mstari kama ule wa nadhani wa 30 hadi wa 31. Injili ya Yohana mlango wa 20 mstari wa 30 hadi wa 31. Anasema hivi: basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. Anasema lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye nani? Ndiye Kristo. Alafu anasema mwana wa nani? Mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Nitarudia huo mstari wa 31 tena. Anasema lakini hizi, yani habari hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Kwa lugha nyepesi, kama siliamini jina la Yesu, bila kuliamini jina la Yesu, bila kumwamini Yesu Kristo na jina lake, maana yake ni kwamba sitakaa nipate uzima. Uzima huu ni uzima wa milele. Muwe na uzima. Kwa hiyo tunapata uzima kupitia jina la Yesu. Kwa maneno mengine, uzima hauanzi baada ya kufa. Uzima unaanza baada ya wewe kuliamini jina la Yesu na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapofanya hivyo, maana yake ni kwamba unahamishwa, unatoka katika mauti unaingia katika uzima. Sijui kama tunakwenda vizuri rafiki. Haya mambo tunataka tuende nayo taratibu uweze kuyaelewa. Kumbuka Biblia inasema wazi, pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini kuwa yuko. Sio uamini kuna Mungu, hajasema hivyo. Amini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Yuko wapi? Yuko hapo mbele yako. Kwa hiyo imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo Biblia inasema wewe na mimi tunapoliamini jina la Yesu tunapata uzima. Kwa huu uzima umo ndani ya jina la Yesu. Sasa nitarudia mstari wa 31 tena. Asa lakini habari hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Sasa kuna mambo kama mawili kwanza nataka niyazungumze haraka haraka hapa kabla ya kujikita kwenye habari ya uzima. Iko hivi. Anasema habari hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo. Sasa neno Kristo ndio neno ambalo kwa Kiswahili tunasema Masihi. Nadhani kwenye Waibrania wenyewe wanatamka wanasema Amashia, ambao ndo Masihi. Iko hivi rafiki, taifa la Israel walikuwa hawasubiri ujio wa Yesu. Taifa la Israel walikuwa wanasubiri ujio wa Masihi, mpakwa mafuta wa Bwana. Na ikatokea huyu Masihi alipokuja, jina lake akawa anaitwa Yesu wa Nazareth. Kwa hiyo Yohana anapoandika hapa anasema habari hizi zimeandikwa ili watu wapate kuamini, na haswa Wayahudi ambao walikuwa wameahidiwa ujio wa Masihi, kwamba huyu Yesu wa Nazareti ndio huyo Masihi aliyekuwa amezungumzwa, ndio huyo Masihi ambaye alikuwa ameahidiwa na Mungu kwamba atakuja. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa amewaambia kwamba nitaleta nabii mwingine, nitanyenyua kiongozi mwingine baada ya Musa, huyo mumsikilize, na kila ambaye atakuwa akumsikiliza huyo, ambaye atakuwa asikiliza maneno yake, itampasa kuuawa. Sawa? Kwa hiyo anaambia, okay, labda tuende mahali tukasome afu tutarudi hapa. Twende kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 18.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 18. Alafu tutaangalia vijimambo mambo pale. Anasema hivi, nianze mstari wa ngapi? Tuanze mstari wa 17. Kumbukumbu la Torati 18, tunaanza mstari wa 17 tena mpaka mstari wa 18, 19 pale. Anasema Bwana akaniambia, wametenda vyema kusema walivyosema, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe Musa, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayo muamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Tunakwenda sawa sawa? Ngoja nirudie tena. Na mstari wa 18 hadi wa 19 hapo. Angalia, anasema hivi, mimi, yani Mungu anamwambia Musa amwambie Israel, nitawaondokeshea ama nitawainulia nabii miongoni mwao, miongoni mwa ndugu zao, mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Shika neno nitakayomwamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayoyasema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Kwa huyu Masihi aliamriwa nini? Tena tukasikia Bwana Yesu anavyosema mwenyewe. Yohana 12. Yohana 12. Alafu tuanza mstari ule wa nianze mstari wa 40 ngapi? Mstari wa 47. Anasema, na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simuhukumu, maana sikuja ili ni uhukumu ulimwengu, ila ni uokoe ulimwengu. Yeye anikatae mimi, asiyeyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye, neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenituma yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia ndivyo ninenavyo. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba ameamriwa kuja kuzungumza habari za uzima kwa huyu Masihi. Kwa hiyo ndio maana Yohana anawaambia kwamba huyu Yesu ndiye Kristo, ndiye Masihi. Na ukiyashika maneno yake nini kinatokea? Angalia Bwana Yesu anavyosema katika mlango wa 5. Yohana mlango wa 5, alafu tena mstari ule wa 24. Yohana 5:24 anasema hivi: Amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenituma yu na uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa hiyo Yohana anasema kwamba huyu Yesu ndiye Masihi mwenyewe. Na kumbuka Mungu alisema kwamba tutakaposikia maneno yake tunapata uzima. Ambaye atakataa kusikiliza maneno yake, maana yake ni kwamba ataingia hukumuni, na ndicho exactly kitu ambacho Bwana Yesu anasema. Sasa hilo ni la kwanza. Lakini pia kumbuka amesema haya yameandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Sasa shida nyingine ikaja hivi, Israel walikuwa wanajua kwamba Masihi atakuwa ametokea katika uzao wa Daudi. Kwa hiyo atakuwa ni mwana wa Daudi. Walikuwa wanajua hilo. Ndio maana unaona vipofu watu wote walikuwa wakimlilia wanasema, Yesu mwana wa Daudi uturehemu, Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Lakini kitu ambacho hawakutarajia kwamba Yesu atakuwa ni mwana wa Mungu. Ikawa inawapa shida kidogo. Wengine wanakubali, wengine wanakataa. Kwa hiyo ilikuwa stories zimegawanyika. Kwa hiyo pia anaendelea anasema kwamba huyu Yesu sio tu kwamba ni Kristo, lakini pia ni mwana wa Mungu. Sasa tukifika hapa inaleta shida. Inawezekana haujui rafiki. Ndio maana unaona napoongoza watu sala ya kumkiri Yesu Kristo, lazima niwaongoze waseme kwamba wanaamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Maana kuna dini zipo zinapinga kwa nguvu zao zote kabisa, wanasema Yesu sio mwana wa Mungu, wanasema Yesu ni nabii. Hata Waisraeli, Wayahudi wanakubali kuwa Yesu ni nabii. Ukienda hata kwa Waislamu wanakubali kuwa Yesu ni nabii. Lakini kitu ambacho kinakataliwa ni kwamba wanasema Yesu sio mwana wa Mungu.
Na sisi Wakristo tunasema Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio maana hata kwenye imani ya mitume tunakiri hivyo, si ndio? Baada ya kusema namwamini Mungu Baba, Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu mwenyezi yote muumba mbingu na nchi, tunasema namwamini nani? Namwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akazaliwa na Bikira Mariamu. Tunakiri hilo kwa sababu ni la muhimu mno. Kwa hiyo wewe unapoamini kuwa Yesu ndiye Kristo, ndiye mpakwa mafuta wa Bwana ambaye aliletwa na Mungu kuja kuwaokoa watu kutoka katika dhambi zao, na unapoamini kwamba huyu Yesu ni mwana wa Mungu, then kupitia jina lake unapata uzima wa milele. Unapata uzima. Kwa hiyo hakuna uzima, hakuna wokovu nje ya jina la Yesu. Hakuna namna yote unaweza ukaokolewa kutoka mautini na kuingia uzimani nje ya jina la Yesu. Tena kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 4 na mstari ule wa 12. Anasema hivi, Petro anaongea na viongozi wa dini. Anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa hiyo linatuokoa kwenye nini? Napoamini hili jina la Yesu linaniokoa, linanitoa katika dhambi na linaondoa dhambi zangu, tulishaona hiyo, lakini pia linanitoa mautini, linaniingiza uzimani. Ndio maana tukaamriwa tuliamini jina la Yesu. Na ndio maana Bwana Yesu anasema wewe unapofanya yale niliyokuamuru, ikiwa ni pamoja na kuamini jina langu, basi wewe umekuwa rafiki yangu kweli kweli. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ujasiri wako na matarajio yako na mategemeo yako yako katika jina la Yesu. Sasa kuna watu wanafundisha na wanaambiana, na nitasema kwa upole tu na kwa upendo, wanadanganyana kwamba mtu anaambiwa ukitoka katika dhehebu letu, ukitoka katika dhehebu hili, ukitoka katika huduma hii, hutakaa uwe na uzima wa milele. Kama kuna mtu amekuambia hivyo kwamba uzima wa milele unapatikana kwa sababu uko kwenye hilo dhehebu, kwa sababu uko kwenye hiyo huduma, huyo aliyekuambia hivyo ni mwongo na anamsikiliza baba wa uongo ambaye ni Ibilisi. Hakuna jina lingine tupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Sio jina la huduma, sio jina la dhehebu, sio jina la dini, jina tulilopewa wanadamu ambalo lina uwezo wa kutuokoa, kututoa katika dhambi likatuingiza katika haki, kututoa katika mauti likatuingiza katika uzima, ni jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Kwa kama wewe umetoka kwenye dhehebu moja ukaenda kwenye dhehebu jingine, lakini bado unaye Yesu, bado unamwamini Yesu, usikubali mtu akakuuzia mbuzi kwenye gunia. Hilo dhehebu alikukufia msalabani. Huyo mchungaji ama mtume ama nabii hakufa msalabani kwa ajili yako. Watu wengine wanafanyia wengine vitisho ili waendelee kuwa control na waendelee kuwachuma. Miaka mingi iliyopita na mimi nilikuwa kwenye dhehebu moja na nilienda kwa muda mfupi. Wakati nilipoambiwa na Mungu nikae nyumbani anifundishe kwa ajili ya kuniandaa kwa kazi ya utumishi, lile dhehebu akaanza kusema, ukaanza kumwambia familia yangu kwamba atakufa, atakufa. Wengine wakaanza kuona na maono kwamba nimekufa. Hiyo tunazungumzia ni miaka 11 iliyopita. Hizo ni ramli za kimweri. Achana na hiyo kitu kabisa. Usikubali mtu akakutishia. Kama unasikia msukumo, kama Mungu amekuambia utoke hapo uende kwenye sehemu nyingine, utoke ukaanzishe kazi yako mwenyewe, utoke hapo uende ukajiunge na huduma nyingine, toka, usiogope. Kwa sababu gani? Huyu anayekwambia kwamba utapoteza uzima wa milele ni mwongo. Either amjui Yesu ama anasikiliza kwa ibilisi baba yake. Kwa sababu uzima tunaupata kupitia imani iliyo katika jina la Yesu. Ndio maana Bwana Yesu anasema mkishika ninayoamuru, kwa maana ya kwamba mkiliamini jina langu, sio tu kwamba dhambi zenu zitakuwa zimeondoka, lakini pia mtakuwa na uzima. Uzima unapatikana kupitia jina la Yesu. Hakuna wokovu, hakuna usalama, hakuna ulinzi nje ya jina la Yesu. Sio dhehebu linalokupa uzima wa milele, sio dhehebu linalokuondolea dhambi, sio dhehebu lililokufia msalabani. Wala mchungaji wako wala kiongozi wako hakufa msalabani. Aliyekufa msalabani ni Yesu wa Nazareth, akakuokoa. Kwa hiyo leo hii shika sana hilo jina la Yesu, liamini, maanake ndani yake mna uzima. Sasa kama ungependa kushiriki huo uzima, unasema naupataje?
Dawa yake ni kumpokea Yesu Kristo. Kwa kufanya maombi yafuatayo pamoja na mimi, then Yesu Kristo leo hii atakuja katika maisha yako, nao utapata uhusiano na Mungu kupitia yeye. Sema, Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya upendo wako. Nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi yangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Nina furaha na wewe. Tuandikie, tuambie, tuweze kufurahi pamoja na wewe, ili tuungane na mbinguni ambao wamefurahi kwa ajili yako. Na ukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo ambako ni salama, atakutunza milele. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo.